Hatimaye mnyama ametakata kwelikweli, anaopiga mwingi mnyama wa kimataifa mnyama pale pale alipopata sare dhidi ya Young Africans, ndipo hapo hapo amekwenda kuokota alama tatu dhidi ya JKT Tanzania. Huyu ndio Simba tunayemjua sisi, huyu ndio mnyama mkali anayerejea kwa kasi kwelikweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Njoo tuungane nasi, njoo tukujuze kile ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90 kwelikweli. Niko hapa chambuzi la boli, chambuzi la kandanda Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni zile small small liters, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zimepatikana kwenye mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, Simba dhidi ya JKT Tanzania. Mnyama anaendelea kusema na utaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu. Katalambula Yusuf, kwa vizuri?
Namshukuru Mungu nipo poa.
Mambo mazito kweli kweli kwa JKT Tanzania Mepesi yamenyoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kabisa. Wekundu wa Msimbazi. Yep.
Shughuli nzuri kweli kweli kuelekea kwenye ubingwa wa soka Tanzania bara. Ni kwa namna gani Simba leo ametakata vizuri mbali na uchovu, lakini amepata matokeo mazuri ya ushindi na alama tatu kibindoni.
Tunaanzia kusifu mbinu za kocha Steve Barker. Ndiyo chachu ya Simba kuweza kupata ushindi siku ya leo. Tumeona tangu kikosi jinsi ambavyo kimeanza, lakini morali ya wachezaji na mentality ya kile ambacho wanakipigania. Lakini Steve Barker, moja ya kitu ambacho anasifika kwa hivi sasa ni wachezaji wake kuwa na energy kubwa sana, kwa maana wachezaji wamekuwa hawachoki. Tumeona Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji wengine, tumeona hata kile ambacho anacho kwa hivi sasa Nickson Kibabage, mpaka watu wakafika mbali wakasema kwamba anajitutumua. Hii yote ni kutokana na kile ambacho kinaingizwa katika benchi la ufundi la Simba. Wanahitaji sifa kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya. Nimeona leo JKT Tanzania waliingia na mfumo wa kuzuia, lakini kama ilivyo kawaida siku zote kuzuia unachoka. Sasa kama hauna quality ya wachezaji ambao wanaweza akafanya counter attack, kwa hiyo low block yenu inakuwa haina maana. Ndicho ambacho kimetokea leo hii, na Simba akajaribu kutumia mwanya huo kuweza wao kupata ushindi ambao wameupata, ushindi ambao unafanya wao wafike alama 46, bado anazitafuta pointi 5 kutoka kwa Young Africans ambao yeye ndo kinara wa ligi ambaye zimesalia mechi 9. Simba bado ana imani kwamba anaweza akapata ubingwa kutokana na pengine labda katika hizo mechi 9 yupo TRA United, yupo Singida Black Stars, yupo Azam, yes, ni timu ambazo zimekuwa na uzito, labda anaweza akaanza kupiga ramli kuona kana kwamba hizi timu zinaweza zikasababisha Yes, kwa sababu kama mmoja atamfunga mwingine atatoa sare, basi anaweza kaenda juu kwa maana kwa alama moja kama yeye atashinda mechi zote.
Yuko Azam. Zikamsimamisha Young Africans.
Kwa hiyo bado ligi ipo open, ingawa Young Africans ana nafasi kubwa kuweza kuwa bingwa, lakini Simba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe, kwa maana haijalishi una nafasi kiasi gani ya kuchukua ubingwa, lakini wewe kwanza shinda mechi zako, afu mengine atakuja baadaye.
Na ukitazama Simba kama atazichanga vyema karata zake, yuko na nafasi pia nzuri ya kuchukua ubingwa kwa sababu mechi zile tough kama vile ameshamalizana nazo.
Sahihi.
Ukitazama ameshacheza na Azam FC, amekubali yaliyotokea, ametokea, ameshamalizana na Young Africans, leo amemalizana na kigogo huyu JKT Tanzania, miongoni mwa timu ngumu kweli kweli. Na usibeze JKT Tanzania ni miongoni mwa timu bora na ngumu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, nayo pia ametoka kuichakaza Unanipata vizuri.
hasa akiwa kwao Meja Jenerali.
Na Azam shughuli imekwisha, japokuwa amezidondosha alama nyingi kweli kweli kwa Azam FC, lakini ndio hivyo. Kikubwa natazama mechi ambazo zimebaki, sioni timu ambayo inaweza ikaisimamisha klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Labda kwako kwa mechi ambazo zimesalia, kama kuna timu itakuwa na ubavu huo wa kuisimamisha Simba hii ambayo kwa sasa imeanza kuwa moto kweli kweli chini ya mwalimu Steve Barker.
Hata mimi pia sioni timu hiyo kutokana na vile ambavyo Simba anacheza, lakini mbali tu anavyocheza pia tumeona hata wachezaji wenyewe kuna namna fulani, kuna kitu anakitaka. Walisema kwamba anaenda kulichukua kombe la Muungano, tukaona kweli mentality, ile desire ya kutaka ushindi na kuchukua kombe amelichukua. Tunaona hata jinsi ambavyo anacheza katika ligi, lakini pia tumeona jinsi ambavyo walikuwa wanapata ushindi katika michuano ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kwa hivi ambavyo anacheza labda itokee, kwa sababu football pia imekuwa na matukio mengine ya ajabu Lakini hakuna timu ambayo ina uzani.
Kabisa, kabisa.
Sasa hivi katika mechi 9 ambazo zimebaki hapa zinaweza zikapata ushindi mbele ya klabu ya Simba.
Na tukitazama sasa kwenye mchezo wa leo ambao Simba ameibuka na ushindi mzuri kwelikweli na alama tatu kibindoni dhidi ya JKT Tanzania. Kwako Katalambula Yusuf, kwenye huu mchezo nani man of the match ambaye amesababisha Simba kufanikisha hiki kilichotokea cha kukusanya alama tatu zisizokuwa na shida wala shaka yeyote ile kibindoni?
Kwangu mimi mara zote man of the match wa kwangu mimi anakuwa ni off pitch, kwa maana nje ya pitch. Mchezaji bora kwa maana nani ambaye amefanya vizuri, NBC wao wana hilo jukumu la kumchagua, lakini mimi waga naangalia kwenye mapana makubwa sana nje ya uwanja, kile ambacho kinafanywa, benchi la ufundi na kadhalika. Leo hii bado naingia na Steve Barker kwa sababu alikuwa na game tatu ngumu na game zote ameweza kuzicheza vizuri kweli kweli kwa kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Amepata ushindi dhidi ya Young Africans, amechukua kombe la Muungano, lakini alitangulia ingawaje akapoteza akapata sare dhidi ya Young Africans, timu ambayo tangu Steve Barker anatua Tanzania amecheza mechi tatu na Young Africans hajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yule ambaye alikuwa akiwaonea Steve Barker amekuja kurudisha ile hali ya wao kuweza kuwa comfortable kwamba tunaweza tukacheza nao, lakini pia leo hii dhidi ya JKT Tanzania, licha fatiki na yote ambayo ametokea, ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi man of the match inaenda kwa kocha Steve Barker.
Man of the match ni mwalimu Steve Barker, bila shida wala shaka yoyote, anastahili kongole. Ni miongoni mwa mwalimu ambaye ameibadilisha sana klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama ambavyo sasa inacheza, tazama namna ambavyo sasa inatafuta matokeo. Unaona kabisa kuna ukomavu mkubwa, lakini kuna mabadiliko makubwa kweli kweli ndani ya timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kujivunia, kujisifia, lakini pia kufurahishwa na kocha wao Steve Barker. Hakika mwamba anaupiga mwingi kweli kweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Uona namna ambavyo dirisha dogo ilivyopenyeza pale kina Ribase na wengine wengi, timu imebadilika kabisa. Huyu kwangu pia anaendelea kuwa man of the match, na Simba waitunze hii dhahabu wakirejea tena dirisha kubwa lile la usajili mwakani kwenye ligi, Simba itakuwa ishikiki, lakini sharti ni moja tu, kuhakikisha kwamba Steve Barker anaendelea kulindwa na kutunzwa kama mboni ya jicho ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wakati mwingine wao ndo wanakuwa wasaliti
Walimu hawa. Kwa nini?
Nakumbuka Sven Vandenbroeck, kile ambacho alikifanya, Simba alikuwa hapo tayari kumpa kila kitu, lakini ofa kubwa kutoka kwa FAR Rabat, inasemekana alikuwa anaenda kulipwa mshahara wa milioni 100 kwa mwezi. Ilikuwa ngumu kukataa hiyo ofa, akaondoka. Kwa hiyo hapo huwezi ukalaumu uongozi wa Simba. Lakini tumeona kilichotokea kwa kocha kwa maana Abdullahi Benchika, Mohamed Dewji. Taarifa zilizopo ni kwamba alikuwa anamlipa zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kama mshahara. Kocha ambaye alikuwa ametoka kuchukua ubingwa wa Super Cup, alimfunga Al Ahly. Na huyo ndo kocha ambaye alikuwa na kocha kariba kubwa sana kuja kufundisha soka letu la Afrika. Alikuja baadaye zikaja sintofahamu, yeye mwenyewe akasema kwamba anaenda kusalimia familia na kadhalika, akaondoka akaitosa Simba. Lakini pia amekuja hapa juzi tu hapa ameondoka, kwa maana Fadlu Davids, kila ambacho alikifanya, kila mchezaji ambaye alimtaka Simba alijitahidi kumpa, lakini baadaye kaja ofa nzuri kutoka kwa Rajacasablanca, timu ambayo pia aliwahi kupita, akaitosa timu. Kwa hiyo hata Steve Barker amemtaka Anicet Oura amepewa, amemtaka Libasse Gueye amemtaka Ismail Tule amepewa, Lakini pia ameomba aongezwe mkataba Rushine De Reuck ameongezwa, na zipo taarifa anamtaka Neo Maema, Simba hapo tayari kumwongeza mkataba, kila kitu amepewa.
Libasse amepewa, amepewa.
Lakini je, ikija ofa kutoka Orlando, kutoka Mamelodi, Endelea kuvumilia.
naye ataendelea kuvumilia?
Kwa hiyo wakati mwingine hao walimu ndio ambao wanaitosa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, bana, hayo yatabaki kuwa kwa mwalimu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tunaomba endelee kusalia ili ligi yetu endelee kuwa na ushindani kweli kweli. Bila shida wala shaka, mwalimu Steve Barker ni miongoni mwa watu wachache ambao wameongeza furaha kwa wanasimba na kuongeza ubora kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tusalie kwenye mchezo wao uliotamatika ambao Simba wamepata ushindi dhidi ya JKT Tanzania. Unafikiri waamuzi pia wamesimamia ama wametafsiri sheria za soka vilivyo kabisa? Maana siku hizi Pia kumekuwa na wimbi kwelikweli juu ya waamuzi kutofanya vyema kwenye michezo kadha wa kadha ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Leo sheria zimetafsiriwa vizuri ama bado kulikuwa na mambo ambayo hayaeleweki eleweki? Katalambula Yusuf.
Sidhani kama itatokea siku nitaangalia ligi kuu ya NBC Premier League, ligi ambayo haina VAR, nikaja kupata 100% kutoka kwa waamuzi kwamba hapakuwa na makosa. Sidhani kama hiyo siku inaweza ikatokea. Yes, makosa yalitokea, lakini tunapima tu kwa namna gani. Je, yalikuwa makubwa ama yalikuwa machache? Kuna baadhi ya matukio ambayo mwamuzi tunaweza kusema alikosea kidogo kwenye kufanya maamuzi, kwa maana kuna baadhi ya offside tuliziona, kuna baadhi ya faulo ambazo mwamuzi ambao yeye mwenyewe alikuwa anaziona za kawaida, lakini mimi nilikuwa naona zilikuwa zina changamoto pengine labda za kupata hata kadi, lakini so far bado wanajitahidi, ingawaje makosa yapo, lakini bado sio mbaya kiasi hicho.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Katalambula Yusufu, lakini pia nikumshukuru Anko Vuma Zela Busara kwa kuhakikisha kwamba tunasikika vizuri na tunapata picha nzuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na mimi sina la ziada. Nikurejeshe tu kwenye vipindi vingine, huendelee kuvitazama kwa sababu bado mambo mengi kweli kweli unatakiwa uyajue, na sisi tuko tayari kukujuza. Mpaka wakati mwingine tukutane tena, waila lika masalam.